Makofi mengi. Basi kwa sababu muda wetu umeenda, niruhusu shuhuda mmoja tu. Niruhusu shuhuda mmoja wa mama aliyekuwa tasa kwa muda mrefu na mimba 6 zimeharibika. Ungeongeza makofi kabisa. Mimba 6 na madaktari walimwambia haiwezekani wewe upate mtoto. Mama karibu. Haleluya. Fikiria dada amekuwa tasa miaka mingapi?
Just think that she has been a barren for
Miaka 7
Miaka 7 ni tasa.
7 years. She has been barren.
na watoto
Amechelewa kuzaa miaka 7.
She
wawili.
Na kwenye miaka hiyo 7 amepambana kubeba mimba,
delayed getting pregnant, and within those 7 years, she conceived,
lakini mimba 6 zote zimeharibika.
but 6 pregnancies were miscarriaged.
Alipokuja hapa tu nikamtabiria, nikamwambia ninaona utazaa na mimba haitaharibika.
When she came unto this place, I prophesied to her and I told her that I can see that you give birth.
Leo neno lile nililolitabiri limetimia na ana mtoto mkononi mwake.
And today the word that I prophesied to her, it has been as how it was, and she's now having a baby.
Mtoto wa kike wa kiume?
Kiume.
Wa kiume.
Ndio.
Wow, jina umeshampa?
Naitwa Daniel.
It's a baby boy.
Umewahi, ningempa Samuel basi. Daniel, Mungu akubariki. Hi Daniel. Ameniambia hi na yeye. Dada, hebu tuelezee unaitwa au unaweza taka kueleza kwanza? Aya, eleza.
Mama huyu mbele yenu
Sio mama, ni dada. Usimkuze.
ana watoto. Dada huyu alikuwa anaharibu mimba. Mimba kila akipata mimba, mimba inaharibika. Na mimba 6 zimeshaharibika. Lakini mara tu baada ya kukanyaga katika madhabahu hii ya Omega, mtu wa Mungu nabii aliweza kumpa neno la unabii na akamwambia nenda kapime. Baada ya kumwambia vile, dada alipokuja kanisani alikuwa hajui kama ana mimba wala hana dalili yoyote.
Yaani yeye alikuwa hajui tumboni mwake kuna nini.
Alikuwa hajui chochote.
Lakini mimi nikamwambia kapime.
Nenda kapime.
Mwambie jirani yako nabii anaona mpaka utumbo wako. Haleluya. Fikiria mtu amekuja kanisani hajijui ana mimba, unamwambia kapime. Yaani sio kapima kweli ukakuta una mtoto. Kapime, kupima anakuta ana mimba.
Na baada ya dada huyu kutoka hapa kanisani akawa anajiuliza, ameniambia nikapime, kwa nini? Maswali mengi. Lakini akaenda kupima. Na alipoenda kupima kweli aligundulika kwamba ni mjamzito.
Ni mjamzito.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Na alikuwa hajapata mtoto miaka mingapi?
Miaka 7 alikuwa hajapata mtoto.
Miaka 7. Ulikuwa ni mwaka wa 8 huu.
Ndio.
Wow. Twende kwa dada. Dada unaitwa nani na unatokea wapi?
Nguvu ya Omega. Kwa majina naitwa Veronica Jerome.
Wewe ujibu, rudia. Rudia tu kusalimu.
Nguvu ya Omega.
Ushindi. Ushindi. Aha.
Kwa majina naitwa Veronica Jerome, natokea Makongo Juu. Nilifika hapa tarehe 30 mwezi wa 9, alinileta mamangu akaniambia Manka twende kanisani. Wananiita kwa jina la Manka, ndo alivyonizoea.
Manka, kumbe wewe wa Kilimanjaro.
Ndio.
Dada Manka.
Ndio. Nilipofika kweli mtumishi wa Mungu baada ya maombi akaniambia dada, nenda kapime. Kiukweli aliponiambia nikapime nilimcheka. Hata wakati natoka na mama kweli nilicheka.
Ulinicheka?
Hata wakati natoka na mama nikamwambia, huyu baba vipi?
Na
Ananiambia na mimba, mimi mimba imetoka wapi?
Huyu baba vipi, katoka wapi? Katoka mbinguni.
Baada ya wiki mama akawa ananisisitiza, Manka nenda kapime. Lakini nilipoondoka nikafika nyumbani nikanunua kipimo kama kile kukejeli, nikasema ngoja nichukue hiki kipimo nijaribu. Wakati napima na mimba. Kwanza hadi mume wangu alishtuka. Akasema, una mimba? Nikamwambia ndio, kwa sababu daktari alishathibitisha sitaweza kubeba tena mimba kutokana na zilizoharibika. Niliporudi nikamwambia baba nina mimba. Akaniambia umeamini? Nikamwambia ndio. Nikaondoka. Hata niliponisumbua, alipotolea unabii, sikurudi tena kwake. Niliendelea kuhubiri na wainjilisti. Hata aliponisumbua niliwafuata wainjilisti.
Ukurudi.
Nikawa namwambia wainjilisti, sili chakula cha aina yoyote, mama ni shahidi. Nilikuwa sinywi maji, sili chochote. Ananilazimisha sometimes ananiambia kula, nikamwambia siwezi. Lakini nilipokuja nikaonana na wainjilisti, mwinjilisti aliniambia unataka nini? Nikamwambia nataka kula. Basi nenda ukale. Nilipoondoka, nilipofika nyumbani, chakula cha kwanza nilikula kwa huyu mama, hata sikuenda nyumbani kwangu. Nilipofika, kile ambacho nilikuwa sikipendi ndicho nilichoanza nacho.
Nilianza kula nyama, maana kwa nyama sitaki hata kuiona.
Leo ukibeba mimba hakuna kuchagua chakula kwa jina la Yesu. Wewe unatusumbua au labda mlafi wa nyama. Mimi nataka nyama, sitaki hii, sitaki. Si uombe mlenda. Wewe unataka tu nyama, kuku, mapaja ya kuku. Wewe mtu ana mimba mpaka aje azae ushafilisika. Kula vyote kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, mtu yeyote wa nyumbani mwangu akibeba mimba hatachagua vyakula kwa jina la Yesu.
Na tangia hapo nilikula kila kitu. Nilipoenda hospitali walinilazimisha, wakaniambia hutaondoka leo, lazima tukushone kutokana na mimba zinazoharibika. Nikamwambia daktari, mimi mimba ishafika miezi 4, mimi naamini haitaharibika. Akaniambia huwezi kuondoka, wakanizuia. Wakaniambia piga simu nyumbani uletewe vifaa. Wakaniingiza theater kwa ajili ya kunifanyia operation ya kushonwa. Wanakuambia uzito utaongezeka, mimba ikifika miezi 7 itaharibika. Nikaambia hapana. Walivyolazimisha sana nikaambia sawa. Kwa sababu hiyo siku ilikuwa ndio siku ya kukutana na mchungaji. Ndio siku ambayo nilikuwa nimetakiwa nije siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano wakawa wameniambia, wamelazimisha kubaki hospitali. Nikabaki, wakanishona. Wakaniambia nilale, nisifanye kazi yoyote. Lakini nilipofika nikamwambia mwinjilisti, nimeshonwa, nimeambiwa nikae, nisifanye kazi ya aina yoyote. Mwinjilisti akaniuliza, wewe unataka nini? Nikamwambia nataka nifanye shughuli zangu, maana bila kufanya kazi sintaweza. Akaniambia kaa kwenye madhabahu. Nilikaa kwenye madhabahu, akaniwekea mkono. Akaniambia omba unachokitaka. Akaniambia nenda. Tangia hapo nifanye kazi zangu zote, sikukaa baby rest zote.
Zote. Zote. Wow.
Waniambia nisisafiri kutokana na mtikisiko.
Napenda hawa watumishi wenye imani hao. Mwambie jirani yako, nabii anazaa nabii. Ndege wanaofanana na ruka mti mmoja. Yaani ukiona wewe mwinjilisti unakatisha tamaa washirika, ninakufunga juu na kufunga chini, na kufunga kushoto na kufunga kulia, na kubamiza. Wewe unatakiwa uwe na imani, hata kama unaona kitu hakiwezekani, wewe mwambie inawezekana. Kwetu kutokuwezekana ni mwisho na ni mwiko. Hata kama unaona amebakiza pumzi moja anafanya ha, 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 mwambie wewe utafufuka tu. Wewe hakuna kuongea kushindwa kwa jina la Yesu.
Na tangia hapo nikaa mzima. Waliponiambia usisafiri pia nikasafiri. Nakumbuka siku niliyosafiri niliporudi kushuhudia, ilikuwa ni ujumbe wa Danieli, baba alikuwa anautoa.
Wimbo.
Akasema Danieli alizuiliwa asiombe na bado akafungua madirisha akaomba. Ukaniambia ule ambao usisafiri, wewe umesafiri. Mimi tumboni mwangu nilisema hakika nimembeba Danieli. Hata siku nafika hospitali kwa ajili ya kujifungua, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, wakawa wanashindana kwa ajili ya kunifanyia huduma kutoa ule uzi.
Wow.
Lakini siku ya tatu akaja daktari akanitoa. Waliponitoa nikaelekea leba. Kufika leba wakaniambia kwamba daktari wa kwanza akapima, akaniambia mtoto amefariki. Daktari wa pili akapima, akaniambia mtoto amefariki.
Mtoto amekufa, vita nyingine hiyo. He?
Akaja daktari wa tatu anathibitisha, akasema mtoto ameshakufa.
Yeah.
Mimi nilichokifanya, niligeuka tu, nikageuza shingo yangu, nikamlilia Mungu, nikamwambia yuko mama na yuko baba kwenye madhabahu ya Rolinga, alitoa sadaka kwa ajili ya wanawake wote wanaharibu mimba. Je, nitapelekea mauti?
Yule baba aliyetoa sadaka yuko wapi? Kimbia baba. Umeona sadaka yake? Yupo yule baba. Oh my Lord Jesus. Oh. Jamani, ongeza makofi. Mungu atakufanya kuwa mkuu. Umeona? Yaani sikia machozi kabisa. Huyu mama akukumbuka hata maombi yangu, alisema Mungu, watoto wangu madaktari wameshathibitisha watatu mtoto amekufa. Akageuka akasema yupo yule baba alitoa sadaka ya dhabihu kwa ajili ya watu ambao hawajapata watoto. Kumbuka ile sadaka ya yule baba. Mungu atakubariki sana. Huyu baba alitoaga sadaka kwa ajili ya wamama wote ambao hawajapata mimba kwenye kipindi kile, na wote waliokuwepo siku ile wamesha conceive. Tunaomba miujiza itokee. Mungu anaachaje kumbariki mtu kama huyo? Ukageuka ukutani.
Niliposema vile nikageuka ukutani, akaja sister moja anaitwa sister moja, akaja nesi. Akafika pale akanambia, Vero, wewe ni dini gani? Nikamwambia mimi ni Mkristo. Akanambia omba. Yule nesi alishika mashine ya kipimo, aliomba kama yuko nyumbani, hadi akaanza kunena kwa lugha. Alipopima kwa mara ya pili, anamwambia daktari, mapigo ya mtoto yako 115. Madaktari wanakataa.
Wakaambia sisi tumethibitisha mtoto ameshafariki, mwekee maji ya uchungu mtoto azaliwe akiwa tayari ameshafariki. Sisi akasema hapana, mimi nakataa. Mungu sio ajabu. Akaja daktari mwingine ambaye alikuwa raundi, ndo anaingia saa 10. Akasema mnasema nini? Akasema Vero mtoto wake amefia tumboni. Yule daktari alisema hapana, mtoto wake hajafa. Naye akaja akapima, akasema mapigo yameshashuka. Je, tufanye nini? Akasema tukapelekwe theater. Nilipofika theater wanasema kofia zote hakuna. Daktari akasema yule ambaye niko naye zote hakuna.
Kofia za theater hamna. Kweli huyu ni Daniel. Pigia Yesu makofi. Ndio maana nawaambia sana jamani, naendelea kusisitiza. Unajua nawashangaa sana. Wewe kama ulikuwa na changamoto ya kupata mtoto, ukaconceive kwa maombi, alafu ukawa unalala nyumbani, unaona changamoto, unakaa nyumbani hutaki kuomba, ukiharibu hiyo mimba usimlaumu Rolinga, kwa sababu adui anapambana sana na uzao wenu. Kwa hiyo kama ulikuwa na matatizo, kuna binti yuko kule anasema yes, alishapata mtoto na amenenepa na hatumiki siku hizi. Alishanenepa, yuko kule nyumbani anakula tu wali. Huyu dada ilikuwa ni vita. Uko wapi? Njoo kwanza hapa. Na mume wako, na mume wako alishakataa hata kusali. Leo sijui wametoka wapi leo. Njoo na mume wako. Yaani hawa, hebu wapigie makofi ya makofi. Ona mtoto alivyo mzuri. Sio wenu huyu mtoto ni wangu. Kaa hapa. Miaka mingapi?
Miaka 7. Miaka 7.
Wa kwanza ulicheza cheza akafanyaje?
Hapana, wakati tunataka kufunga ndoa mimba ilitoka.
Ilitoka. Hii vita gani umepitia? Kaa kule kule.
Vita ilikuwa ni ya kupata mtoto, vita ya ndoa, mahusiano, yani kila kitu.
Sasa mbona umepata uji kanisani kama maombi? Si ulikuwa unalala hapo wewe, ulikonda kabisa mpaka ukawa unapulizwa na upepo.
Baba, niliweka agano wakati nipo kwenye maombi ya siku 40, nilikuwa nimepiga pale magoti nikamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakutumikia. Nilivyozaa mtoto nikasema mtoto wangu akitimiza miezi 6, akifunga miezi 6 ninaanza kutumika, na mtoto wangu amefunga miezi 6 wiki iliyopita. Kwa hiyo wiki hii baba naanza.
Wewe umenchenga wewe. Ona mtoto alivyo mzuri. Hebu muangalie. Very beautiful. Kaka, unaonaje mtoto wako?
Namshukuru Mungu sana.
Ndugu ana ulikuwa hauna hata besi. Haya, umeanza kutumika. Baba wape tumishi, wape majukumu. Haya, Mungu awabariki.
Waliposema kofia hakuna,
Kwa ni waombe kama kuna mtu ulipata muujiza hapa,
Therefore, I should ask you, if someone got a testimony,
ulikuwa upati watoto ukapata mimba, au unamjua huyo mtu anatakiwa aombewe mno.
you couldn't get a baby, or you know a person, they need to receive great praise.
Mama Elia yuko wapi? Mama Elia, Ana. Huyu tumemuita Ana binti Fanueli, ni kwa ajili ya maombezi. Yaani wewe ni jeshi la kuombea watu. Ukiona tu mtu ameconceive unabii, wa mama wote hawa na kukabidhi, omba nao. Yaani wewe unaomba nao. Wewe ndio kiongozi wao wa maombi mpaka miujiza ikamilike. Malizia.
waliposema kofia hakuna, yule sister nilikuwa nimeongozana naye akasema ngoja basi nikazilete. Wakati anasema kazilete, daktari akasema inatakiwa ndani ya dakika 5 niwe nishamtoa mtoto. Daktari alichokifanya, alichukua kitambaa chenye rangi ya kijani akafunga kichwani. Wakati anaingia, wale wakula anamwambia sindano za ganzi hakuna, wala sindano za nani za usingizi. Wakaambia mnasemaje hakuna? Akasema ziko njiani zinakuja. Sister Neema akasema haiwezekani. Walipoenda wakapata sindano zinazoua ganzi kwa dakika 1, lakini sindano ya usingizi wakakosa. Daktari akasema naomba hizo hizo. Nikaingia. Daktari alichokifanya akasema Vero, vita yako ni kubwa. Alifungulia mziki mpaka mwisho. Akasema hakika yeye ni Bwana unaweza. Sijui ni alifungulia mziki mpaka mwisho.
Akaweka mziki, theater, na wimbo ni wa dini.
Akati tuko kule theater, wimbo unaimba. Akasema sio kwa akili zangu nafanya hapa Vero. Akaniambia sikufichi, hii operation ni ya kwanza nafanya, lakini namwamini Mungu utatoka akiwa mzima. Wengine wamekataa. Akachukua akanichoma zile sindano, wakiwa madaktari, yeye daktari mkuu ambaye ndio alikuwa mzoefu na daktari wa field mmoja.
Wakafanya ile kazi, wakanifanya operation. Walivyomtoa mtoto, walinyanyua simu wakapigia wale madaktari. Wakaambia jamani, Daniel ni mzima. Mimi sikumpa mtoto jina, ila wao walisema Daniel ni mzima.
Jesus Christ. Put your hands together for Jesus.
Amen.
Put your hands together for Daniel.
Yes.
Once again, once again. Put your hands together for Daniel.
Amen.
My Lord, my Jesus. This is very wonderful testimony. Ukisikia maajabu ndo haya.
If you hear a great miracle, this is a great miracle.
Miujiza ndo hii. Ndugu zangu, miujiza bado ipo.
My dear friends, there are miracles happening.
Kama uamini muulize dada hapa, dada Manka.
If you do not believe, then come and ask our sister here.
Acha Mungu na wewe akupe muujiza.
May the Lord give you a miracle.
Nasema acha Mungu na wewe akupe muujiza.
Let the Lord give you a testimony right now.
Acha Mungu na wewe akupe muujiza.
Let the Lord give you a testimony right now.
Acha Mungu na wewe akupe muujiza.
Let the Lord give you a testimony right now.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Holy Spirit, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sema hawataweza kuharibu muujiza wangu
Say they cannot destroy my testimony in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo. Malizia dada.
Baada ya kunifanyia operation nikachukuliwa asubuhi saa 12, madaktari wote walikuja, wanauliza Vero yuko wapi? Akaelekezwa. Cha kwanza waliangalia mtoto, wanamwambia yule daktari ambaye alikuwa na zamu ya asubuhi, huyu mtoto hajapelekwa chumba cha uangalizi? Akaambiwa hajapelekwa. Mnasema kweli? Ndio. Kazaliwa na kilo ngapi? Akaambiwa na kilo 5 kasoro, ana kilo 4 na gramu 8. Akasema kilo 4 na gramu 8.
Kilo ngapi? Kilo 4 gramu 8.
Na gramu 8. Wakasema mbona mtoto kumbe alikuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo mnasema hajapelekwa kwenye chumba cha uangalizi? Akaambiwa hajapelekwa. Hana tatizo lolote? Akaambiwa hana tatizo lolote. Wakaguna wakaondoka. Hakuniuliza chochote mimi, alimuuliza yule sister. Baada hapo akaniambia, nilivyoenda nyumbani nikaenda kuosha kidonda. Daktari ile mkuta akaniambia hichi kidonda daktari aliyekushona kitakusumbua sana, mpaka mashine isage ule uzi ndipo utolewe. Nikabaki na woga. Lakini nikampigia daktari aliyenifanyia operation simu, nikamwambia uzi nikatolewe wapi? Akaniambia nenda katolee sehemu yoyote. Nikamwambia hapana, naomba uje nitoe wewe. Nikafunga safari nikaenda. Nilipofika hamwezi amini, alikata tu uzi mara moja, akavuta kama anavuta kamba. Sikusikia hata tone la maumivu. Na kidonda sikusikia maumivu ya kidonda hata napotoka theater. Mpaka na leo nafanya shughuli zangu sina maumivu ya kidonda. Mpaka nikamshangaa Mungu, akasema hakika sio operation bali ni kitu kilipita kwenye mwili wangu.
Jesus. Wow. Hey. Dada, ukimwacha Yesu huyu wa Rolinga hapo, sijui kweli kabisa. Eti au wewe unamwambiaje? Kweli unaweza ukaambiwa chochote. Kuna mama pale, dada yetu pale, ni daktari. Njoo daktari, analia kweli. Njoo daktari kiongozi. Daktari, daktari. Oh, analia kweli. Daktari ana daktari. Saidie. You can imagine. Doctor, kwa nini unalia? Oh, basi. Basi doctor, basi. Huyu daktari mzuri kweli. Anampenda Yesu. Mungu na yeye Yesu anakupenda, ndo habari anayoniambia. Yesu ananiambia na yeye anakupenda sana.
Mina asante.
Wewe ni daktari wa wapi?
Niko Magomeni hospitali.
Ndio daktari mkuu hapa.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mganga mkuu wa hospitali ya Magomeni.
She's the head doctor of Magomeni Hospital.
Anampenda Yesu.
And she loves Jesus.
Na mimi nakupenda.
And I love you too.
Jesus.
Thank you, thank you, thank you, thank you. I love you so much.
Mama. Amen.
I will pray for you always.
Nitakuombea kila saa.
Na wewe Mungu anaenda kukupa muujiza kwenye familia yako.
And the Lord is going to give you a testimony in your family.
Amen. Hata siwezi kumuuliza tena mambo ya kidaktari, msaidie tu. Okay, dada unawaambiaje wengine? Maana unaliza watu, sasa umalize uende.
Naambia waamini tu madhabahu mahali hapa.
Wewe unawaambiaje kuhusu?
Na kila neno linapotoka kwenye kinywa cha nabii huwa ni ushindi.
Ndio. Ni ushindi.
Mimi nilitoka na neno la ushindi siku hiyo, na lililonisaidia nikiwa hospitali. Kwa sababu hata nilipofika nimekata tamaa, nikasema hapana. Mungu alimtuma nabii Isaya kwenda kwa nabii Isaya akapeleka ujumbe kwamba Kornelio atakufa. Lakini yule yule Mungu akamwambia tena hatakufa. Nikasema ndio. Kama nabii alisema mwanangu ataishi, na ndio huyo huyo ninayemtumikia sasa hivi, naamini ataishi. Kwa neno lake alilotoa kwenye kinywa chake.
Amen.
Alinifundisha mara ya mwisho wakati nakuja hapa, ndio ujumbe alikuwa anautoa.
Wow. Wow.
Amina.
Wewe wale wanaosema Rolinga, wale wanaosema Rolinga sio wa kweli, muongo, sio nabii.
Naambia waiamini sana madhabahu mahali hapa. Mungu yupo. Mimi ninachoamini kwamba kupitia madhabahu hii Mungu amenifungua, kwa sababu hata ziwa langu la kushoto hakuna mtoto hata mmoja ambaye alishawahi kulinyonya, lakini Daniel kalinyonya na maziwa yanatoka.
Ziwa lako la kushoto lilikuwa na shida gani?
Nilikuwa mtoto nikijifungua nikimpa mtoto anatapika kama yalivyo.
Na akitapika anakufa.
Hapana, nilikuwa sijawahi kupata mtoto ambaye nimembeba akafa. Wote walikuwa wanaharibika mwisho miezi mitatu. Wa kwanza na wa pili ndo walikuwa hai, lakini wa kwanza nimnyonyesha anatapika kama yalivyo. Wa pili ukimnyonyesha akawa anatapika kama alivyo. Lakini kwa huyu nikamwambia siku hiyo, nikasema hebu nijaribu. Wakati napewa tu ninyonyeshe mtoto, nilianza kumnyonyesha ziwa hili. Nikamwambia Mungu, natamani kuona mwanangu anyonye hili ziwa. Nikampa, hakutapika. Nikasema labda kwa sababu maziwa hajaanza kutoka. Na hata alipoanza kutoka nikampa, hakutapika. Mpaka sasa analinyonya.
Kwa hiyo wewe hujui chochote hayo yanayosemwa, wewe hutaki kujua. Wewe unachojua tu.
Hapana. Mimi ninachojua nimepokea uponyaji. Kila kilichokuwa kimenifunga nimefunguliwa.
Yeye hajui chochote. Yeye anasemaje hajui chochote. Yeye anachojua amepokea uponyaji na kile kilichokuwa kimefungwa kimefunguliwa, ndio anachokijua. Pigie Yesu makofi mengi. Haya, tunda la uzazi hili. Naomba nimwombee Daniel. Kama wewe unatamani kujiunganisha na neema ya Daniel, unaweza ukakimbia tu mbele hapa na ukajiunganisha. Mimi nishajiunganisha, nimempa mama tunda la uzazi. Haleluya. Haleluya. Kama unatamani kujiunganisha na Daniel, Mungu akupe neema tu. Upako wa Daniel. Ila usipitie mapito ya Daniel. Haleluya. Na wewe inua mikono yako mahali ulipo, tumuombee Daniel. Weka mic, wasije wakasema amezaje. Haya. Tayari Daniel ameshatoa baraka kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, namweka wakfu Daniel. Umeona nimeanza kuomba tukatulia. Namweka wakfu Daniel kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Daniel atamiliki malango ya adui zake. Atakuwa mtesi wa watesi wake. Miguu yake itakanyaga na kila atakapokanyaga atateka na kumiliki. Atakuwa baba wa mataifa. Mataifa na lugha na rangi na jamaa wote na vizazi vyote vitatokea kwake. Wafalme watatoka kwake na makuhani watatoka kwake. Mitume na manabii watatoka kwake. Atatawala kiti cha baba yake. Baba atakuwa mkuu kati ya ndugu zake. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Daniel ukaimiliki nchi. Daniel ukamiliki kwenye roho na mwili. Daniel utashika vya kudhuru havitakudhuru. Utakula vya kudhuru havitakudhuru. Mikono yako itakuwa miujiza. Kinywa chako kitanena sifa za Bwana. Akili yako na moyo wako vitatafakari neno la Kristo. Macho yako yatakuwa miali ya moto. Tumbo litakuwa miali ya moto. Nguvu zako zitakuwa nyingi kama dubu.
Utawapiga wachawi na waganga, utavunja vunja madhabahu za baba na mama zako, na utakatakata Ashera, na utatawala na kumiliki nchi katika jina la Yesu. Atakayekubariki atabarikiwa, atakayekulaani atalaaniwa. Katika wewe wokovu utatokea, katika wewe uponyaji utatokea, katika wewe waliopoteza tumaini na waliotasa watapata watoto. Ukawe mtumishi mwaminifu, utasimama kwa ajili ya taifa kama Daniel alivyosimama kwa ajili ya Yerusalemu, naye utasimama kwa ajili ya taifa la Tanzania katika umri wako na katika majira na nyakati zako. Ninakuweka wakfu leo, malaika walioko mbinguni na walioko zamu na wasio zamu wakachukue chetezo, wakatie uvumba na maombi yako, na ukasikiwe toka mbinguni, na wakashuka kutumikia. Yule malaika aliyeshuka akamgusa begani Daniel, malaika watakuwa ndio ulinzi wako, na ulinzi wako hautalindwa na wanadamu, utalindwa na ufalme wa mbingu, na kiti cha enzi cha Yakobo kitakaa kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, ninakuatamia kwa mbawa za Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hongera sana dada Manka. Mungu akubariki sana.
Viewers who are watching Hallelujah TV, our dear sister came here.
Haleluya. Sadaka ya Daniel. Mungu akubariki sana.
She was been barren for 7 years and she got 6 miscarriages.
Pigie Yesu makofi. Nimefika mwisho wa ibada yangu.
But after stepping into this place, she received a word of prophecy, and then she went for pregnancy test and she found out she was pregnant.
Nimefika mwisho wa ibada yangu. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi yako.